Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu watazamaji wetu na wasikilizaji wetu wa NYTV kokote kule ambako mnatufuata na kutusikiliza, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Gregory Daudi, na kwa bahati nzuri sana na neema nyingi za Mungu aliye hai, nimebahatika na kupendelewa na mbingu ya kwamba Mungu amenibariki mke, na mke wangu ni mmoja, mke wangu ni mwanamke, na niko naye hapa atawasalimia, anaitwa Happiness wa Gregory, na Mungu ametubariki watoto watatu mpaka sasa, na tunamshukuru Mungu na tunamtumikia Mungu pamoja na baba yetu ambaye ni makamu askofu mkuu wa kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God hapa Mbagala Mission Center. Sisi ni wachungaji wake wasaidizi, na tunamshukuru Mungu kwa kweli kutumika na baba, kuwa pamoja naye, kufanya naye kazi. Lakini pia kiufupi kabisa namshukuru Mungu kwa sababu Mungu ametupa neema ya kutumika pia na vijana, na kimaalum kabisa katika huduma ya wanafunzi wa mashuleni kuanzia shule ya msingi, sekondari na vyuo na vyuo vikuu. Kwa kifupi tunaita huduma ya Kasfeta, au ni kuhudumia mabalozi wote ni wanafunzi ambao wapo kwenye mamvuli wa makanisa ya Kipentekoste. Na Mungu akubariki sana. Utaambatana nasi katika mfululizo wa masomo haya baraka sana. Na kabla sijaendelea, natamani nikupatie muda mzuri mke wangu aweze kukusalimia. Karibu sasa mke wangu.
Bwana Yesu asifiwe sana, wapenzi watazamaji wa NYTV. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi nzuri ambayo ametupatia kuwa na wewe katika mfululizo wa masomo mbalimbali. Tunamshukuru Mungu maana tunajua ya kwamba katika vipindi hivi Bwana Yesu atakwenda kukuhudumia. Atashughulika na moyo wako, atashughulika na nafsi yako, na hautabaki kama ulivyo. Kwa kuanza, tunamwamini Mungu ya kwamba atatuhudumia. Tutaanza na mfululizo wa masomo wenye kichwa kinachosema nguvu ya kuambatana. Karibu sana ufuatilie somo hili, na vipindi hivi vitakuwa vinarushwa kila siku ya Jumanne. Kwa hiyo uwe makini kila siku ya Jumanne, ingia kwenye NYTV kufuatilia vipindi hivi. Mungu akubariki sana.
Amen. Asante sana mke wangu. Basi ndugu msikilizaji wetu na mtazamaji wetu wa NYTV, karibu sasa tunapoingia katika somo hili. Lakini kabla ya somo hili ni vizuri leo tuweke utangulizo. Pale nilienda haraka sana, lakini nikupe utambulisho wetu kama tulivyosema pale mwanzoni, ili utakusaidia sana. Utambulisho huu utakusaidia sana na utatusaidia kwenda kwa pamoja. Niseme ya kwamba mimi kama nilivyotangulia kusema, naitwa Mchungaji Gregory Daudi na ni mtoto wa 11 katika familia ya Mchungaji Daudi Mganga, ambaye yeye kwa asili yake ni mzaliwa wa Tanga, na mimi pia ni kusema hivyo maana yake ni mzaliwa wa Tanga kabisa. Ile Tanga yenyewe, achana na Tanga ya sasa ambayo imepungua kidogo makali. Sisi tulizaliwa ile Tanga ambayo wanasema ndio kulipoungua chuma kukabakia mpini. Sio ulipoungua mpini, kulipoungua chuma kukabakia mpini. Ile Tanga yenyewe ambayo ulikuwa unapiga kifuu alafu kifuu kinakuuliza wanipigia nini wewe? Ndio ile Tanga yenyewe ambayo namshukuru Mungu ali hai na mambo hayo na vituko na vimbwanga hivyo, lakini mpaka leo ametutunza. Mimi ni mtoto wa 11 kama nilivyosema, toka katika viuno vya Mchungaji Daudi na tumbo la mwanamke aliyebarikiwa sana ambaye anaitwa Elena. Katika kuzaliwa mtoto wa 11, unafahamu ndugu zangu na kaka zangu walipata maisha mazuri, maana kabla ya wito wa baba ambaye ni Mchungaji Daudi, hata sasa yuko hai, lakini yeye kwa sasa amesha staafu, yupo tu mzee wa imani, anatia moyo, anashauri, ameshaacha habari za kuchunga kwa sasa amestaafu. Lakini unafahamu ukishakuwa mtoto wa 11, maana sisi tumezaliwa 12, mdogo wangu naye ni mtumishi wa Mungu yuko pale Tanga, ni Magdalena anaitwa, yuko pale. Kwa lakini niseme maneno haya, ukizaliwa 11 kuna vitu vyake. Unafahamu zamani za familia zile, acha sasa za familia za kidigitali, kuna dishi la kunawia mkono, mnanawa hapo kwa ustaarabu vizuri.
Zamani unakumbuka unanawa kwenye bakuli watu 11, mimi ni wa 11. Kwa kama familia imekaa vizuri, yale makaka zangu yapo hapo na wadada wangu wale wawili watatu. Kwa utaona hapo wakinao maji mpaka yanakuwa mekundu kabisa mikono yao, na hakuna bomba la kisasa pale. Kwa watu wananawa, kuna kazia zake, kuna shida, lakini yote katika yote ni baraka. Kwa unakuja mtoto wa 11 kunawa hapo, unanawa ni kama unanawa tope, lakini Yesu ni Bwana, ametutunza toka miaka yote hiyo. Na kimaajabu kabisa kuzaliwa kwangu, wazazi wangu, kaka zangu na dada zangu wananiambia ilikuwa kimaajabu sana, ilikuwa kimaajabu ya kimeujiza. Na bila shaka Mungu alikuwa ananiandaa kwa ajili ya kizazi kama hiki, alikuwa ananiandaa kwa ajili ya na kunitengeneza pia niwe mkakamavu, niwe sana. Ndio utaona hata mahubiri mimi sipatani kabisa na nguvu za giza, sipatani kabisa na mambo ya uchawi chawi na shirikina. Maana siku ya tatu naambiwa wakati nimezaliwa, siku ya tatu ilikuwa ndio naaga kabisa dunia. Maana kule jirani kulikuwa kuna bibi ambaye alikuwa hakuna kitu kinafanyika lazima apewe taarifa. Mkiwa mnapika pilau kwenye mji au nyumba yote, lazima mwambie bibi tunapika pilau. Msipomwambia taarifa pilau mtapika miaka 4 haliivi. Haliivi pilau, halitaiva. Hata uchukue wapishi kutoka Ulaya na Marekani watapika, wakimaliza kupakua mchele unakuwa mzima kama unatoka kuvunwa. Kwa hiyo yuko namna hiyo. Kwa hiyo mama yangu wakati amejifungua, kabla ya kuitwa hapo sasa, miaka hiyo kabla ya kuitwa wito wao, kabla ya kuitwa, kwa hiyo akajifungua na wakaweka ubabe. Waliweka ubabe wakiwa hawana Yesu mwenyewe original, na naweza na ujasiri wa kusema walikuwa hawajaitwa, japo walikuwa ni Wakristo tu, lakini sio ile yenyewe, walikuwa hawajakutana na Yesu kinaga ubaga. Kwa hiyo kusema hivyo, wakati nimezaliwa wakaweka jeuri, wakasema wengine tunazaa tunaenda kumwambia huyo bibi karibu, yeye ni nani bwana? Wakaweka jeuri wakiwa na Yesu robo. Kwa wakati wanaweka jeuri na Yesu robo, bibi akasikia taarifa, akasema nimesikia kuna kichanga kinalia mtaa huu na nimejua ni nyumba hii, kwa nini hamjanialika? Basi wakati mama anajitetea pale, anasema subiri niende chumbani mara moja nichukue nguo mshike vizuri kwenye mikono. Wakati amenilaza pale chini kwenye kochi, basi ameingia, kitendo cha kuingia chumbani na kurudi, anamkuta bibi anaambia asanteni sana kwa kuwa mna adabu, basi Mungu atawatetea. Wakati anamkabidhi mama, anamkabidhi mtoto ambaye alikuwa halii tena, alikuwa aongei tena, alikuwa asemi chochote. Na ule kiuhalisia bila Mungu kuhusika ulikuwa ndio mwisho wa maisha, mwisho wa historia yangu. Kwa hiyo napozungumza Tanga unielewe sasa. Kwa hiyo ikawa mwisho pale. Wanasema kama wanaanza kulia sasa, wanaanza Tanga ndugu, maana siku ya kwanza sikula, siku ya pili, siku ya tatu ikawa niko flat kabisa, wakawa wanapambana sasa, basi tumzike huyo mtoto amekufa. Na ndio Mungu akaleta muujiza wa mwanamke mmoja tokea mbali ambaye alikuwa na Mungu kweli kweli. Alitumwa, najua Mungu alikuwa amekusudia nisife mpaka leo niwe nahubiri Injili. Yule mama akaja akamwambia mamangu Elena, mtoto huyu hazikwi, mtoto huyu anafufuka anarudi. Basi wakaomba maombi yule mama pale. Mama akaomba maombi, wakaungana na maombi yao yale. Basi Mungu akanirudisha tena. Baada ya siku tatu hakuna kula, hakuna kunywa, hakuna chochote. Baada ya siku tatu Yesu akanirudisha. Sasa niseme kwa ufupi, nifupishe hapa, tutakuwa tunaendelea kule kadri tunavyoendelea na mfululizo wa masomo haya. Kwa hiyo kwa ufupi, Yesu alinirudisha duniani, nikaishi kuanzia hapo, na nilikuwa mtoto wa kipekee. Kiufupi nilisumbua familia. Sisi ni watoto ambao wa mwishoni kama nilivyosema wa 11. Kwa hiyo kaka zangu na dada zangu kiukweli walikula raha, kwa sababu baba yetu kabla ya kuingia kwenye wito na mama, baba yetu alikuwa ni askari, askari wa jeshi. Kwa hiyo walikula vizuri, na mama alikuwa mfanya biashara mkubwa. Kwa walikula vizuri kaka zangu, na vyakula unatuhadisia ndio leo hivi na ukubwa tunavila. Kwa hiyo wao walikuwa wanavila. Kwa hiyo sisi ni watoto wa wito. Wakati sasa mida hiyo Yesu ameshatokezea, kwa hiyo sisi ni watoto wa wito. Na mnajua wito sio kitu kidogo. Kwa hiyo sisi ni watoto ambao wa 11 kule mwishoni na 12 na mdogo wangu. Wakati wazazi wanaitwa sasa, hapo ndio pilika pilika. Mnafahamu habari ya wito na kuwa lele mama, sio kama sasa vizazi na vijana wengi wanakimbilia humo ndani kwenye wito, sio kitu cha kawaida. Na wazee wangu wa imani wananielewa ninachokisema. Wito haukuwa kitu cha kawaida na mpaka kesho hautakuwa kitu cha kawaida. Kwa sisi ni watoto ambao tuliingia kwenye tena changamoto za njaa, matatizo. Kama ni mboga za majani, mimi na mke wangu anafahamu, sipatani Na mboga za majani leo kwa sababu nimezila sana. Kula Jumatatu mpaka Jumatatu, Christmas mpaka mwaka mpya, umezila. Hakuna cha sikukuu, hakuna cha matanga, ni mboga za majani, kisamvu cha kila namna, matembele ya kila namna, sijui nini, mama mboga ya kila namna. Mpaka unaenda msalani ukirudi, yani unaenda msalani kule ni kijani kitupu. Wawe. Lakini sasa nakula kama dawa baada ya ushauri wa mke wangu na madaktari, nakula mboga za majani kama dawa tu. Sili kama sijui chakula cha nini, vitamin hamna. Vijiko viwili vinanitosha au kimoja. Kwa hiyo ni maisha hayo tuliingia sasa ya wito katika changamoto hizo, lakini Mungu ni mwema, hakutuacha. Wazazi wangu namshukuru Mungu aliwabariki sana, aliwasaidia wakatusomesha. Na bahati mbaya sana nikiwa kidato cha kwanza, Mungu alimtoa mama yangu. Kiukweli Mungu, mama yangu ndio Mungu alimwambia kabla hajaondoka, alimwambia, alisema naye kwamba mwanangu utamtumikia Mungu. Na kipindi hicho ananiambia nimeisumbua familia. Katika watoto walioisumbua familia na mimi nimo. Nimeisumbua familia sana sana. Nakumbuka wakati kipindi kile wito umeanza, kanisa linaanza nyumbani kwetu pale Korogwe kabisa barabarani, kama unaenda hospitali ya wilaya Magunga kubwa barabarani. Mbele kwetu kuna msikiti. Kwa hiyo nitaongea kwa kifupi. Kwa hiyo unaanza kuelewa hapo Tanga, unafahamu Tanga kuna vitu gani. Kwa mimi nilikataa kuwa mtoto wa mchungaji, nilikataa. Kwa kweli nilikataa. Kwa nikaanza kufanya fujo. Nakumbuka kuna majira ibada inaanza ndani, mimi nachukua ndoo za mawe, alafu nazipanga, naanza kupiga kujuu ya bati, na nyamazisha ibada inyamaze, acheni kupiga kelele. Kwa nimelitesa kanisa la Yesu, nimemtesa mamangu na babangu sana. Nimewasumbua, wanatoka wanalia, mwanangu acha, mama hakuacha kuniambia, mwanangu utamtumikia huyo Mungu unayemfanyia fujo, utamtumikia mwanangu, utamtumikia. Nakwambia akiniambia vile ndio ananivuruga kabisa. Na kwa sababu ya mazingira hayo nimesali. Kwa kweli nimesali. Mimi nimesali dini karibuni zote. Nilikuwa nafanya kama nawakomoa wazazi wasinifuatilie mambo ya kilokole lokole haya. Kwa hiyo nimesali, mimi nimesali Anglikana. Nimesali na Yelewa Anglikana, nimesali hapa. Nimesali Lutherani, nimesali vizuri mno. Nimesali Katoliki, ndio usiniambie bado robo niwe paroko. Bado nogu, bado kidogo niwe padiri hapa. Yaani ningekuwa padiri kabisa. Na bado kidogo nilikuwa na mauzauza ya kuwa padiri basi tu. Lakini ndio hivyo. Kwa hiyo nimekuwa padri, yani nimekuwa na nikepewa, nakumbuka nilipewa komnio yangu ile. Komnio, si ndio komnio, si ndio sakramenti, wanajua wenyewe ile. Nimepewa na mzungu. Na mzungu ilikuwa almanusura, mzungu asinipe komnio. Kwa sababu nakumbuka katika utoto ule na utukutu, mimi nilikuwa naiba sana mahindi ya parokia. Kwa hiyo na zikamfikia kwa baba paroko. Mzungu yule akaniita, ilikuwa Ijumaa, Jumamosi mazoezi. Anaambia Jumapili tawapa komnio. Lakini wewe Gregory tumesikia unaiba sana mahindi ya parokia. Nikamwambia mzungu na padre wangu nimebadilika, nimebadilika, wanadanganya hao. Basi mzungu akanielewa, nikapata komnio na nimemaliza komnio ile mchana nikapita tena na mahindi kwenye shamba la parokia. Sina muda. Haikunibadilisha. Dini hazikuwahi kubadilisha. Na nifupishe, lakini nataka uelewe pia. Mimi nimesoma na madrasa kabisa, nimeingia madrasa, nimechapa bakora, nimejifunza Qur'an tukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nimejifunza vizuri kabisa. Na kuna maeneo nikishuka kama ni Mombasa, nikishuka Saudi Arabia, na kuambia nafunga Biblia, nachomoa kule haya, namsema vizuri Isa Masiha. Sasa tuache kidogo, lakini nataka niseme namshukuru Mungu aliye hai. Mungu ambaye katika yote na yote hayo alitusaidia kama nilivyosema, alitusomesha wazazi wetu kwa machozi na hela za sadaka zile. Ndio maana mimi naheshimu sadaka sana. Naheshimu na wapenda washirika. Kwa hiyo tukasoma kwa namna hayo, mazingira ya magumu hivyo, lakini Mungu ni mwema. Wale wazazi Mungu aliwatia nguvu. Namshukuru Yesu kwa kweli, kama kufuta umande nashukuru kwa kweli. Nimefanya, amenisaidia, nimefanya, nimemaliza kidato cha 4, nikaenda, Mungu akanisaidia nikafaulu, nikaenda kidato cha 5 na 6. Majira hayo sasa tayari nishaokoka na nashukuriwe Mungu. Askofu wangu yupo mpaka leo, yupo, ni askofu wa jimbo la Tanga pale Korogwe pale yupo Askofu Kamswenga, nanifahamu, ndiye mtu wa kwanza, yule ndio mzee wangu, yule ndio, yani yule ndio mzee wangu wa imani, alikuja akanipokea. Na kipindi hicho sasa ananipokea, unajua katika ujana au na utoto, acha tu sasa hata tuwe na mzigo na mke wangu na huduma ya vijana, kwa sababu tumepita kwenye mengi na vituko vingi. Kabla hapo nimefupisha vitu vingi. Sisi ni miongoni mwa vijana ambao walikuwa wamedata na kudatika, wamenyongoloteka. Sasa mimi nimesuka, namshukuru, simshukuru Mungu lakini namshukuru kwa wokovu. Nilisuka, nakumbuka nishapewa suspension, nywele zilikuwa kubwa sana. Kwa hiyo usiku ikifika Ijumaa naenda kwa Mama Rajab, Mama Sadiki ananisuka. Nimesuka lakini sisuki sasa. Na nimechora na tattoo, na mshukuru Yesu aliyeniokoa, sikufa. Kwa hiyo najua ndio maana Mungu ametuita kwa kizazi kama hiki. Kama Yesu aliweza kuniokoa mimi Gregory, Yesu ashindi kukutana na maisha ya mwanao, maisha ya kijana wako na maisha ya wewe unayetusikiliza. Yesu ashindwi. Mara zote nasema mtu yoyote duniani awe mtukutu kiasi gani, hata umzidi Paulo, wewe ni kama mkate wa boflo, Yesu ndio maji. Ukitumbukizwa kwenye maji, mkate lazima uwe chenga. Kwa hiyo naamini Yesu ashindwi kama aliniokoa mimi, na namshukuru Mungu akanisaidia nikamaliza kidato cha sita. Nikaenda baada ya kulelewa kwa mikono ya askofu wangu Kamswenga, nikaenda kidato cha sita. Kidato cha sita huko sasa nimefanya huko mjini Dar es Salaam. Nikamaliza, nikaenda, Mungu akanisaidia nikafanya degree ya kwanza kwa mambo ya banking na finance. Nafupisha, wakati nimemaliza degree ya kwanza Mungu akanipa degree ya pili ya ajabu. Degree ya pili ya ajabu, hapo ndipo nikakutana na mtoto wa askofu, mtumishi wa Mungu, epi mke wangu. Hapo sasa nikapata degree ya ndoa. Sasa ile nayo ni degree wewe, maana unapewa certificate alafu unaanza mitihani humo ndani. Lakini namshukuru Yesu hatuna mitihani sisi, tunaendelea vizuri na mke wangu, tunaambatana kama somo ambalo nitahubiri baadaye kidogo hapo. Kwa hiyo namshukuru sana Bwana Yesu. 2000 ile na ngapi na 10 na 2010 tukapata ndoa takatifu sana, tukawana na mke wangu, Yesu akatubariki. Hivi ninavyoongea, kama nilivyosema kwenye utangulizi, Mungu ametupa watoto watatu, lakini namshukuru Mungu nikasoma tena baadaye. Katika kusoma soma huko digrii ya pili, nilipomaliza digrii ya pili nikapata kazi ya kufundisha chuo kikuu kule Kampala International University. Nimefundisha kule kwa sio chini ya miaka 7, nimefundisha na part time kuna vyuo chuo cha Wakorea, nimefanya kwa hudumia wanafunzi karibuni wa vyuo hapa, waandika ma research. Sasa hivi wengine acha tunyamaze, wengine ni wakurugenzi wakubwa, tumewasaidia enzi hizo wakiwa wanafunzi, saidia ma research yao. Namshukuru Mungu pia nimefanya kama research consultant. Nilikuwa kuna chuo kimoja China nimefanya nacho sana. Nimefanya nacho, namshukuru Mungu. Nilikuwa kuna chuo kimoja rafiki zangu waliunganisha, nikawa nawasaidia wanafunzi cha Katari. Namshukuru Mungu kwa kweli kwa elimu ya hii, elimu hii atuache sasa, tuna elimu ya Yesu. Nashukuru Mungu, na maana nilikuwa nimekwambia nilikuwa nimeitwa tangia mdogo na mama alisema, lakini Mungu alinithibitishia. Aliniambia nitakuita mwanangu, majira yakifika nitakuita, utaacha kila kitu. Kwa hiyo majira yakafika, namshukuru Mungu, mke wangu naye ameokoka vizuri, ana Yesu mwingi. Kwa hiyo nikamwambia mama, yale majira ni haya, nadhani amefika sasa, tunaacha kila kitu kwa ajili ya Yesu. Akaniambia hamna shida, usinitishie, maana na yeye ni mtoto wa mchungaji. Kwa hiyo ndio uzuri huyo Yesu alituconnect, alituambatanisha kwa maajabu sana. Kwa hiyo ningekuwa nimepata mkanjanja hivi au ningekuwa nimepata lidada jambazi, ningekiona cha mtema kuni. Lakini namshukuru Mungu kwa ajili ya mke wangu, mtoto wa watu huyu mwanana. Kaniambia we achaga tumtumikie Yesu. Kwa hiyo tukaacha mambo ya chuo, tukaacha kila kitu. Nakumbuka baada ya kuacha nikapata jaribu, sijui ni baraka, sijui jaribu. Bwana we. Sijui ni baraka, anajua Yesu. Lakini baada ya kuacha ile nikapata baraka tena, sijui ni baraka, sijaribu. Baraka kubwa sana ya Marekani, pata kazi nao. Kubwa sana jaribu lile. Nilivyoikataa ndio baadaye, yani huko hata mke wangu mwenyewe ajuagi ilikuwaje, maana na watoto nahisi wangegoma. Mshahara ule wa kuanzia ulikuwa milioni 7. Nilikaa nao kabisa. Sikuwa nahitaji interview maana Mungu alishanitambulisha. Kwa hiyo ilikuwa ni issue ya kuanza kazi lini. Na mshukuru Mungu alinipa ujasiri. Nikamwambia asanteni kwa milioni 7 hizo, lakini kwa Yesu kuna zaidi ya milioni 7 huko baadaye. Kwa hiyo tumeacha vingi, nimeacha vingi kwa ajili ya Yesu. Na hii kwa nini nimesema na naipendaga kusema, kwa sababu wito au kumtumikia Yesu sio sehemu ya kuja kama ni kichaka. Unajua leo watu wameshindwa na maisha, wamepigana huko, wamefeli maisha, wamepataga masufuri, mambo yameshindwa, wamekuwa mavivu kufanya kazi. Wanaona kuja huko wanafikiri kuchambua kamstari kamoja ka Biblia, na kwa wengine wana visauti vinene kidogo wakisema haleluya, basi wakiombea mkono na pepo inatoka, wanajua huo ni wito. Hapana, huo sio Wito katika jina la Yesu ali hai. Kwa hiyo wito ni jambo kubwa, jambo kubwa sana ambalo linagharimu kuacha vingi kwa ajili ya ufalme. Namshukuru Mungu kwa ajili ya sadaka hiyo, sadaka tumeifanya kwa ajili ya Yesu. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Napozungumza kuambatana na Mungu, kuambatana na Roho Mtakatifu, kuambatana na familia, kuambatana na madhabahu, naelewa. Kwa hiyo haya ni masomo ambayo mbingu zimetupa tuseme kwa nyakati na majira haya, ili na watu wa Mungu waweze kubadilika na wajue kwamba Mungu ni Bwana na Yesu ni Bwana. Wapenzi watazamaji wetu na wasikilizaji, natamani nifupishe kwa hapo. Nitakuwa nakupa baadhi ya vipande vipande vya shuhuda kadri tunavyoendelea na Mungu anavyotupa muda. Kwa muda wangu uliokuwa nao sasa, naomba uniruhusu nisome neno la Mungu kama na ni kichwa cha ujumbe alishakisema mke wangu mpenzi Happiness alishatambulisha. Takuwa tunatembea na kichwa kinasema nguvu ya kuambatana. Nguvu ya kuambatana, na yako maandiko mengi sana ambayo tunaweza kusoma kwa sababu hii ni topic. Wao ni topic kwa takuwa tunakwenda sehemu mbalimbali. Na andiko niseme mawili ya msingi yatakayokuwa yanatuongoza. Kuna andiko la kwanza kitabu kile cha Yohana sura ya 17 mstari wake wa 21 mpaka wa 23. Lakini pia ni vizuri nisome andiko kutoka Agano la Kale kitabu cha Ruth sura yake ya kwanza, kitabu cha Ruth sura yake ya kwanza mstari kuanzia wa 14 pale mpaka kuendelea kidogo pale. Naomba nianze na Ruth afu nitamaliza na Yohana Mtakatifu. Maandiko haya yanasema, nisome katika jina la Yesu ali hai. Kitabu cha Ruth sura ya kwanza mstari wa 13 na kuendelea. Sikiliza maandiko haya. Tutakuwa tunazungumza nguvu ya kuambatana. Kuna siri ya ajabu, kuna maajabu ya ajabu sana. Ruth sura ya kwanza mstari ule nianze, hii ni komboe wakati nianze mstari wa 16. Lakini Ruth sura ya kwanza unaweza kusoma kuanzia mstari wa 13 uende mpaka ule mstari wa 18, lakini nafupisha niangie mstari wa 16. Biblia inasema, naye Ruth akasema, usinisini kuache, nirejee nisifuatane nawe, maana wewe uendako nitakwenda, na wewe ukaapo nitakaa. Watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Pale utakapokufa, nami hapo hapo nitazikwa. Bwana nitende hivyo na kuzidi, ila kufa tu kututenge wewe nami na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Bwana. Naomba nisome tena kitabu cha Yohana Mtakatifu, Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu. Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu. Yohana mwanafunzi aliyependwa sana na Yesu anaandika, maana yeye ndio mwandishi na anajisemea, yule mwanafunzi aliyependwa na Yesu. Yohana Mtakatifu sura yake ya 17. Naamini kabisa kuna vijana watafunguliwa. Hakuna kijana mbaya, hakuna mtoto wa mtaani, mtoto haujawahi kuzaa, mtaa hujawahi kuzaa mtoto. Hakuna mtoto aliyeshindikana. Kama Yesu aliweza kutuponya na kutufungua sisi. Kwa ushuhuda huo mfupi, nataka nikuhakikishie Mungu hana mtu amewahi kumshindwa. Usikate tamaa mama, usikate tamaa baba yangu, usikate tamaa mtumishi wa Mungu. Nataka nikwambie mtoto wako ni wa baraka. Tufuatane wote kwenye mfululizo wa masomo haya na Mungu atakubariki. Yohana sura ya 17 mstari wake wa 21 mpaka wa 23. Biblia inasema wote wawe na umoja kama, anasema hivi, wote wawe na umoja, samani, wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, na hao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiye uliyenituma. 22 Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja. 23 Mimi ndani yao nawe ndani yangu, ili wamekamilika katika umoja. Niishie pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Karibu sasa tunapoingia kwenye mfululizo wa masomo yetu haya, masomo ya baraka na somo hili la kuambatana. Niseme ya kwamba tunapoweka utangulizi, kwa nini tumechagua kuzungumza nguvu ya kuambatana? Ni kwa sababu nataka uelewe ya kwamba kuambatana ni asili ya Mungu ali hai katika utatu wake, na maandiko yanasema hivyo. Unapoanza kusoma Biblia takatifu, ile kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na ule mstari wake wa 26, maandiko yanasema ya kwamba Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu. Ile kitu inasema Na tufanye. Ile ni lugha ya wingi, na sisi ni watu tunaelewa Kiswahili. Hata kwa Kiingereza ingesema, angekuwa anasema nafsi yake, angesema nafanya, lakini anasema na tufanye. Maana yake anazungumza katika wingi au katika umoja wao, na tunajua ya kwamba Mungu yuko katika utatu wake. Kwa hiyo Mungu ni asili ya Mungu katika utatu, yani asili ya Mungu kuwa katika umoja. Kwa unapozungumza kuambatana, ni tabia ya Mungu ali hai, ni tabia iliyopo ndani ya utatu. Na ndio Yesu anaweka sawa sawa. Anasema kama mimi nilivyo na umoja, kama mimi nilivyo ndani yako Baba na wewe ndani yangu. Anaongea kwa hali ya kuambatana. Jamani, haleluya. Na ndio sasa kwa mguso kabisa, maana Mungu aliniambia maneno haya na mke wangu, hakuna mambo nataka niyafanye. Nataka unisikilize mtumishi wa Mungu. Kuna mambo hautayaona baraka yake. Kuna mambo hautayaona matokeo makubwa kama utashindwa kuambatana. Sasa yako maeneo kadha wa kadha ya kuambatana. Yako maeneo kadha wa kadha ambayo ya kuambatana nitakuelezea. Lakini kabla sijafika kule, nikupe angalau tafsiri moja. Kuambatana ni nini? Ziko tafsiri kama nne, kadri tunavyoendelea nitakuwa nagusa moja baada ya nyingine. Nini maana ya kuambatana? Nimesema kuambatana ni hali ya kushikamana au ni hali ya kung'ang'ania. Tumesoma maandiko kwenye kitabu cha Rutu. Biblia yake aliondoka akiwa na watoto wake wawili, lakini kikatokea cha kutokea na watoto wake walioa. Moja ya mke wake au mkwe wake anaitwa Rutu, mwingine anaitwa Opa. Sasa Biblia inasema akawasi, akawaambia nataka kurudi Yerusalemu, mume wangu amekufa, watoto wangu wamekufa, naomba na nyinyi muendelee na maisha yenu. Mmoja Ruth, Opa akakubali, akambusu akaondoka. Lakini nampenda sana Rutu anayejua nguvu ya kuambatana. Oh, kuna siri ya ajabu, kuna matokeo ya ajabu, kuna miujiza na baraka ya kuambatana. Rutu alipewa neema ya kufunuliwa, akamwambia mama, nakuomba usiniache, nakuomba usinisini niondoke, nitaambatana na wewe, naiona hatima yangu, nitaambatana na wewe, naiona baraka yangu, nitaambatana na wewe, naiona familia, nitaambatana na wewe, naona baraka nyingi mno. Akamwambia sirudi, watu wako watakuwa watu wangu, kama utakapokufa nami nitakufa, lakini usinisii niondoke. Nampenda Rutu. Akaambatana na Naomi, wakaingia Yerusalemu, wakaingia Bethlehem. Sasa niongee maneno haya kwa unaelewa, unapozungumza kuambatana ni hali ya kung'ang'ania, ni hali ya kushikamana, ni hali ya kukomaa. Kiswahili cha leo ningesema kukomaa. Jamani, haleluya, haleluya. Kwa hiyo kwa tafsiri hiyo, na mimi napata nguvu hapa ya kutoa angalau kwa mfano. Biblia, Yesu wakati anaondoka alikusudia kanisa la Mungu ali hai, na ndivyo ilivyo kwamba liwe ni chombo, iwe ni chombo chenye nguvu kuliko chombo chochote kwenye dunia. Akasema nalijenga kanisa langu, juu yangu yeye ndio mwamba, na milango ya kuzimu haitaliweza. Sisemi kwamba leo kanisa limewezwa au limeshindwa na shetani au limeshindwa na watu wabaya, hapana. Lakini nasikitika kusema mambo mengi hayaendi sawa sawa, mambo mengi hayajakaa salama. Nataka niseme maneno haya, mambo mengi hayatokei leo. Mambo mengi yaliyokusudiwa kwenye Biblia ni kama tuyaoni leo. Na inatupa maswali kuuliza, yuko wapi Mungu wa baba zetu? Na yeye anasema nipo. Kuna mambo muyatendee kazi. Moja ya jambo alonipa nipige kelele kwa ulimwengu ni kwa habari ya kurudi kwenye nguvu ya kuambatana. Ashukuriwe Mungu aliye hai ambaye anatumia wazee wetu wa imani. Nampenda sana baba yangu, askofu wangu mkuu, baba yangu Dr. Barnabas Mtoka Mbali na kamati yake, na babangu Mwiche na kamati yao waliokaa wakasema tunauona uamsho mkubwa. Baada ya kumuomba Mungu kwa muda, akaambia itangazie Tanzania, itangazie ulimwengu ya kwamba huo ni majira ya uamsho. Napenda kauli mbiu yetu na ndekee kisehemu ya pili anaposema pamoja na Bwana, kwa umoja na kwa pamoja. Ni kama Mungu ananiambia hauoni baba zako alivyosema, anarudisha kuna nguvu ya kuambatana kwa umoja na kwa pamoja tutatenda makubwa. Nini inasema pale? Inasema kwa habari ya nguvu ya kuambatana, tukishikana kanisa na Pentekoste washikane na EAGT washikane Na Kelopiti washikana, Mapentekoste tukashikana, watu wa Mungu tukashikana. Nataka nikwambie kutatokea mlipuko, kutatokea nguvu ya Bwana, heshima ya Bwana itarudi kwa kanisa. Lakini shida ya leo, hatujashikana, hatujaambatana. Kuna mambo ambayo makanisa, naongea moja moja, sio mwili wa Kristo sasa. Kuna mambo ambayo kanisani unaangalia, unafika kwenye kanisa unasema watu hawa nawaona, umati unauona, ni kama ujenzi wao ungetakiwa wachukue miezi 4 waweze kuwa wamemaliza hapa. Unamwongea na mchungaji, baba, mbona ujenzi umetulia, nini kinaendelea? Anakuambia mwanangu, endelea kuniombea. Naambia baba, mbona naona watu Mungu amekubariki. Mungu ananipa jibu. Kanisa limeacha kuambatana. Sio kwa kanisa. Leo kuna familia ambazo haitakiwa yafanyike makubwa. Kuna familia unapoitazama hauioni unyonge, ni kama unasema hii ingetakiwa ile kampuni, ingetakiwa liwe kampuni ambalo linatikisa dunia. Familia yenyewe imejaa wasomi, imejaa watu wa maana, imejaa watu walio na Yesu. Unaiangalia unapata uchungu. Familia imekaa kwenye shida na taabu, haina umoja na kushikamana. Ni watu wa kuambatana, wanakutana ukiwa kuna msiba, wanakutana ukiwa kuna send off, wanakutana ukiwa kuna harusi, wanakutana ikiwa mmoja anaumwa anaziliwa anataka kufa. Huo sio mpango wa Mungu. Mungu ni Mungu wa kuambatana, ni asili ya Bwana aliye hai. Mungu anataka arudishe kanisa kwenye asili yake, hali ya kuambatana, hali ya kushikamana na wazee wa imani na wamama na bababa ambao waliokoka miaka ya zamani wanaelewa. Mimi ni mtoto wa mchungaji, nimekwambia naelewa. Zamani ukisikia inatangazwa kuna mkutano hapa kama Mbagala, makanisa yote ya Mbagala ya Pentecoste, ya TAG na sio ya TAG yanakutana pamoja. Mkutano unawekwa, Mungu anatembea, ishara zinatokea, kwaya zinajaa pale, kanisa linashikamana. Leo makanisa hayashikamani tena, hata yaliyo ya sehemu moja wanaita mkutano hapa, watembeleani hawajagi. Ni nini kinafundisha? Yesu kaniambia, liambie kanisa langu, nataka rudi kwenye umoja. Sijabadilika, mimi ni yule yule, sawa na Waebrania 13:8, ni yule yule jana, leo na hata milele. Hajabadilika. Mungu wetu aliye hai anataka kutenda makubwa, anataka atumie wazee, anataka atumie vijana, anataka atumie watoto. Hajabadilika Mungu aliye hai. Sisi tumebadilika, tunapigana. Leo kanisa lina matabaka, leo kanisa limejaa ukabila, leo kanisa kuna wafanyabiashara, kuna wasomi, kuna maskini, kuna oyai. Sio mpango wa Yesu. Mungu ameniambia paza sauti kwa dunia, paza sauti kwa kanisa langu, warudi kwenye kuambatana. Maajabu yatatokea, mambo makubwa ambayo akili haiwezi kusema yatatokea. Nisikilize, unapozungumza kuambatana, nimekwambia ni hali ya kushikamana, ni hali ya kuwa kitu kimoja, ni hali ambayo hamwezi mkatenganishwa. Yaani nikupe mfano, tumie kielelezo. Unaziona fimbo hizi hivi, nimevikata ni vipisi. Sasa nikijaribu kuvikata hivi, haiwezekani kukata, haiwezekani kuvunja. Nini maana yake? Viko kwa umoja na kwa pamoja, ngumu kuvunja. Acha niseme maneno haya, hata ungalikuwa mrefu leo unajiona mkubwa kwenye familia, unajiona mkubwa kwenye mwili wa Kristo, unataka ukae peke yako, unajiona mkubwa, umebarikiwa, unataka kufanya vitu peke yako. Nataka nikwambie, hata kama mkubwa, hata kama unajiona ni tajiri, hata kama ni msomi, hata kama ni mrefu kiasi gani, nataka nikwambie shetani atakuvunja, atakufanya anavyotaka. Na ndio kanisa lisilokuwa na umoja, shetani analifanya anavyotaka, mapepo anachezea anavyotaka, familia zisizo na umoja zinavunjwa zinavyotaka. Umekaa kwenye wimbi la umaskini, baba na mama waongei, shetani anatuvunja anavyotaka. Hapa hakuna nguvu ya kuambatana, lakini kanisa ambalo limeshikana, hakuna mapepo, hakuna uchawi, hakuna nguvu ya giza. Familia iliyoshikana, maajabu yatatokea. Wakaka ambao wameshikana, familia wameshikana, kampuni iliyoshikana, taifa liloshikana, maajabu yanatokea. Nataka niliambie kanisa la Bwana, haya ni majira ya kurudi, haya ni majira ya kurudi kwenye kuambatana. Sio majira ya kutukanana, sio majira ya kubezana, sio majira ya kugawana, sio majira ya kuweka matabaka na ngazi kwenye kanisa.
Sio majira haya. Haya ni majira ya kumtukuza Yesu. Haya ni majira ya kuinua bendera ya Yesu. Haya ni majira ya kusema na dunia ijue ya kwamba yuko Bwana anayefanya makubwa. Ni hapa, haya ndiyo majira yake. Nawaita. Mimi ni mtoto, ni mdogo, lakini nawaita kwa neema ya Yesu Kristo. Nawaita kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Haya ni majira. Makanisa, angalieni umoja wenu. Familia, angalieni umoja wenu. Mungu anafanya maajabu. Mungu aliniambia atatenda maajabu. Wewe unaweza ukaja, uweza ukashangaa. Kuna kijana kabla hajaoa alikuwa maskini, na dada naye amechoka mbaya. Baada ya kuambatana katika ndoa, unaanza kushangaa. Wanaanza kukaa pamoja, wanaanza kwenye kachumba kamoja kagiza, wanaanza kupata visenti, wanaanza kununua uwanja, wanaanza kujenga. Mungu anawainua, wanakuwa wanabarikiwa, wanaifanya kazi ya Bwana kwa umoja. Sikilize, kama Mungu akukusudia kanisa liwe nyonge na duni kama tulivyo navyo sasa. Nisamehe kusema maneno haya. Mungu akukusudia kanisa litembee kwenye viwango vya unyonge sana. Kanisa ni chombo. Mungu alikusudia lifanye liwe na nguvu ya kufanya maamuzi. Alikusudia Yesu kanisa liwe na nguvu ya kutoa mwelekeo, taifa linakwenda wapi. Mungu alikusudia kanisa la Bwana, alikusudia watu wa Bwana waweze kusimama na kutoa kufunua utukufu wa Bwana kwenye maisha haya. Yesu anawaambia wanafunzi, mkiwa kitu moja, utukufu ule Bwana alionipa nami nitauachia. Kinyume cha utukufu ni aibu. Sikilize, popote ambapo hakuna kuambatana, iwe kwenye ndoa, iwe kwenye kanisa, iwe kwenye taifa, iwe kwenye biashara au makampuni, aibu itatokea. Kokote ambako hakuna kuambatana, kokote ambako hakuna kushikamana, kokote ambako hakuna umoja, fedhea, aibu, kuchekwa, kudharauliwa lazima kutatokea. Na ndivyo ilivyo. Adam na Hawa pale bustanini pale walishindwa kuambatana. Adamu akawa na 50 zake, Hawa akabaki na 50 zake. Shetani akaingia akamkoroga mama yetu, akapasua kuambatana, wakashindwa. Nisikilize, kuambatana ni kushikamana, ni kuwa kitu kimoja. Hamtavunjika, kanisa hatutavunjwa, familia zitavunjwa, mambo makubwa yatatokea, adui hatapata nafasi. Nisema maneno haya kwa kuwa ni mfululizo wa masomo haya. Niongee kwamba yako maeneo Yesu anatamani kuona watu wa Mungu, kuliona kanisa likiambatana. Yako maeneo kama 7, nitaje kidogo hapa. Eneo la kwanza, Mungu alikusudia kanisa kama mwili wa Kristo, kanisa kama kanisa la mahali pamoja liweze kuambatana. Kuna vitu vinasuasua, miaka 8, miaka 7, mchungaji yuko mjini, ana washirika wa Mungu amewabariki. Baba yenu na mama yenu waliteseka wakati anaanza huduma, leo mmekaa, Mungu amewainua. Mchungaji anatembea na baskeli. Hapana, siwezi kukubali. Hawajaitiwa hivyo vitu. Tumeacha, nimeongea hapa, tumeacha fedha, tumeacha heshima. Kwa Mungu anapoinua mchungaji, anapoinua na watoto wake. Mimi ninapopita kwenye makanisa nashangaa, sielewi. Mna baba yenu hata kama umebarikiwa, haujaelewa vizuri maana ya nafasi ya baba yako. Haujajua kuambatana na baba yako au na madhabahu yako. Baba yako anaendesha baskeli, wewe unaendesha cruiser na bado unafikia unalaa. Ungerudi kijijini kwenu wewe, unafikiri kijiji kisingekutukana? Ungesema yule mzee amezaa mtoto mweu. Baba yake anakaa kwa nyumba ya udongo inakaribia kuanguka, yeye ana gorofa 3 mjini. Watasema umerogwa, hela zako za mashetani. Kanisa likishindwa kuambatana inakuwa aibu, sio kwenu, inakuwa aibu kwenye madhabahu. Naongea leo, Mungu aturudishe kwenye kuambatana. Washirika tuwabebe wazazi wetu, na sisi wachungaji tunawabeba washirika wetu. Nisikilize, Mungu anataka kanisa liambatane. Kuna mambo yatatokea. Nakwambia, nimetembea kwenye hii Tanzania, achana na nje huko. Kuna mahali unafika mkutano umeahirishwa eti kwa sababu imekosekana 400,000. Unapoangalia kanisa, wako watu na wamama na wababa, wako wafanyabiashara, wako watu kwenye serikali, wako wasomi wamekaa hapo. Mkutano umeahirishwa, semina imeahirishwa, eti hakuna 400,000.
Kanisa lisiloambatana hakuna maajabu yanatokea. Mipango haiendi mbele, mikakati haizai matunda. Nisikilize, eneo la pili la baraka sana Mungu anataka, amekusudia, ni kwenye familia au kwenye ndoa. Yako maeneo kadha wa kadha. Biblia inaweka wazi kwenye ndoa, Mungu anasema tangia mwanzo kwenye ile sura ya pili kuanzia mstari wa 19 akasema si vyema mtu akae peke yake, atamfanyia msaidizi. Mungu akamfanyia Adam, nao wataambatana, watakuwa mwili mmoja. Nisikilize, hii ni eneo ambalo Mungu anategemea kuona kuna kuambatana kusivyokuwa kawaida, tutakuja kuangalia baadaye, lakini nakupa maeneo ambayo Yesu anategemea aone kuambatana kwenye familia. Leo kuna ndoa za kutengeneza, tunaita ndoa za bandia au ndoa feki. Wanashikana mikono wakiwa nje, hawa wanaingia kanisani, wakirudi ndani ya sebuleni kwao, unafikiri Tyson na Evander, utafikiri sijui Mwakinyo na nani, ni ngumi zinapigwa hapo. Timu mbili tofauti, Simba na Yanga, ni ngumi zinapigwa. Ndoa shetani amelionea hapo. Na nisikilize, wala hakuna uchawi wala majini. Jambo la kwanza, wameshindwa kuambatana. Familia zinavunjwa vunjwa leo, zinavunjwa zinavyotaka, anavunja. Nasikitika kusema hivi, kuna vindoa, kuna ndoa sio vindoa, mnisame. Kuna ndoa ina miezi 8, miezi 7, yetu wameachana, zinavunjwa. Shetani anafanya kama anavyotaka. Wameshindwa kushikana, ubinafsi umewapasua. Wanaingia kwenye ndoa, mimi ni hivi, mimi ni hivi. Kuna ndoa ajabu niliwahi kuiona. Tembelea pale, baba na mama, mara ghafla tunapongeza baba, hongera kwa kujenga nyumba nzuri, hongera kwa kununua na gari, hongera, Mungu anawatokezea. Mama anakuja anasema, hamna huyo, hamna kitu, mambo yangu haya, haya mambo yangu, zote hela zangu. Nini natokea? Ndoa zijashikamana, ndoa zijaambatana. Tunaona wamependezana, wanaambatana wakienda kwenye msiba, wanaambatana wakienda kwenye harusi, wanaambatana wakija kanisani, lakini hakuna kuambatana kwenye ndoa. Ndio maana unaona, nisikilize, kama ndoa au familia ikiwa mbovu, ikiwa dhaifu, inatengeneza msingi mbovu wa kuwa na kanisa. Ngoja niongee eneo jingine. Mungu alitaka tuambatane kwenye huduma, na hapa nina ujasiri wa kusema huduma, Mungu anataka tuambatane. Sasa hapa yako maeneo ndani ya huduma ya kuambatana. Leo kuna vijana wanainuka, wanaibuka tu, kisa na sauti ya kuhubiri, kisa na upako kidogo, anaweza akafunga mbili kafu. Yaani yeye anajiona ana mapembe kuliko baba yake. Ametoka amefungua communist, ametoka amefungua kahuduma. Haujaambatana na babako. Iko baraka ya Mungu ambaye babako anaweza akaiamua kuna maisha yako. Leo utana na watu wanakusa majina yao. Sijasikia wakitaja baba yao. Mimi nimetaja na nitataja tena. Namshukuru Mungu nimepita kwa mikono mingi nimekwambia. Lakini nalelewa na babangu Dr. Magnus Mwiche, makamu askofu mkuu wa kanisa hili la Tanzania Assemblies of God. Huyo ndio babangu. Sisikia aibu kusema. Sio kwamba anasema kwa kuwa ni makamu askofu. Hata angekuwa mchungaji wa kawaida ningesema. Nimepita kwa mikono ya babangu Sambo Daniel Nangise, yuko Mabibo. Sijisikii vibaya kusema. Nimepita kwa mikono ya babangu mwangalizi wa siku nyingi Mzee Ibrahim Mwashamba, babangu, sisikia aibu kumtaja. Nimepita kwa wazee wa imani wengi. Pita kwa babangu mmoja yuko Zanzibar huko. Alinilea kipindi nasoma advance kabla sijaenda chuo. Mtumishi wa Mungu Damas, amenilea babangu yule. Nimepita kwenye mikono yao. Najua nikotolewa. Nimeambatana nao na bado nawaheshimu. Na mheshimu babangu Mwiche. Siwezi kuweka mabega nikaona, najua ninapoambatana naye kuna neema, kuna baraka, naiona hatima ya baraka. Haleluya. Haleluya. Na waita leo vijana mlioibuka, eti mna huduma, eti mna upako kushinda baba zenu wa kiroho. Wazee wa imani wana heshima yao. Wazee wa imani wana nafasi yao kwa maisha yetu. Soma Biblia vizuri. Petro, Paulo na upako wake alivyojaa na Mungu alimuongoza aende Yerusalemu akaone wazee wakina Yakobo. Nini unaongea wewe? Biblia gani unaisoma? Hii ndio Biblia, na hiyo ni kitabu cha Matendo ya Mitume ambako ndio mfano wetu. Eneo lingine la kuambatana la rafiki. Leo nasikitika kusema tumebaki na marafiki wachache duniani. Wengi wanasogea wakisikia mambo yako matamu, wanasogea wakijua una nafasi. Mimi nimeyaona mengi sana kwenye maisha haya. Mungu akubariki kakaangu Nyamiula kwa kuambatana na sisi na mke wangu hata katika unyonge huu. Kati enzi una kazi, simu zinaingia nyingi tu.
Wakati unaingia kwenye wito na wanajua Gregory nimeacha kila kitu. Kuna baadhi ya simu na rafiki zangu hata ukipiga wapokei. Wanajua huyu sasa hana mshahara huyu. Anaishi kwa cha kutumaini sina ila damu ya Yesu. Kwa wanajua unaomba. Nami nawatangazia yuko Mungu ali hai. Sijaona amewaacha baba zangu wa imani. Naona akiwainua baba zangu wa imani. Kila siku sio Ijumaa Kuu. Hata kama mateso yatakuwa mengi, lakini kuna Jumapili ya Pasaka. Na hiyo ndio inatupa nguvu ya kutembea na kusogea kwenye huduma na kutembea na kumngoja Yesu. Leo kuna marafiki wengi wanafiki. Unacheka naye ukiondoka anasema huko mfano wa wanafiki kuambatana. Unaposoma Samueli wa kwanza sura ya 18 mstari wake wa pili na wa tatu, pia anasema Jonathan akaambatana na Daudi, roho zao zikawa kama kitu kimoja. Hilo ni eneo la kuambatana. Mungu atusaidie sana leo. Makuna urafiki wa kweli leo. Kama walikuwepo miaka ya nyuma, miaka ya baba zetu na babu zetu, wao walikuwa marafiki mpaka baadaye. Leo kuna watu unafikiri baba yetu mkubwa, babu yetu, kumbe wale walikuwa pamoja kiasi kwamba wakaidiana, wakachanjianaga huko miaka ya zamani. Familia zimekuwa, wanajua ni mtoto wa baba mdogo wa baba mkubwa, lakini waliambatana na mambo makubwa yalitokea. Niache mambo ya kale. Kwa eneo la urafiki ni eneo kubwa sana. Na hapo vipindi vijavyo Mungu atatupa neema. Tutaongea kwa habari ya watu wa kuambatana nao. Sio kila mtu unaambatana nao, kwa sababu watu kama watu, Mungu anatumia watu wa kubariki, Mungu anatumia watu wa kupeleke mbali. Mungu anamtumia baba yangu na kakaangu Pasco kwenye Nyamilwa TV, ananipeleka nisikike Canada, nasikika Marekani, nasikika Warabuni, nasikika Tanzania. Hii mimi sijawahi kuzaliwa, sina TV, sina hata kamera. Mungu anatumia watu. Kwa hiyo baraka yako, na amenifundisha babangu Dr. Magnus Muiche hapa, anaambia Gregory, waheshimu watu, wapende watu, waombee watu, wajali watu, ambatana na watu, lakini muombe Mungu akupe watu, maana watu wamebeba utajiri, watu wamebeba heshima, wamebeba baraka yako. Haleluya. Lakini watu wamebeba miiba. Kuna watu watakuja kwenye maisha yako wamebeba miiba, wanakutesa Januari mpaka Disemba, wamebeba aibu, wakuvalishe. Tutajifunza vipindi vijavyo kwenye watu, na nitakupa kwa nini uombe, nitakupa sababu kama saba kwa nini uombe watu unaokutana nao. Usisahau kama una kizazi, watoto wako watakutana na watu, watafundishwa na watu huko shuleni, watalelewa na watu, watakutana na watu kwenye makazini. Nitakupa sababu kwa nini ujifunze kuombea watu. Lakini moja kubwa, kabla hatujazama huko kwenye hilo eneo, Yesu Kristo Baba yetu na Mwokozi wetu, Mungu wetu, kabla hajachagua mitume 12 kwenye kitabu cha Luka sura ya 6, tutarudia baadaye kwenye kipindi kijacho, nitaongea vizuri hapo. Biblia inasema akapanda mlimani akakesha, akaomba usiku kucha. Ulivyokucha asubuhi ndio anachagua Yesu. Ilimgharimu kuomba miaka na miaka na kutumia makesha na makesha na maombi, achague watu 12. Sio kwamba alikosea, alijua. Na katika 12 na Yuda alikuwemo. Wewe una mayuda wangapi waliozunguka watoto wako? Una mayuda wangapi waliozunguka biashara yako? Una mayuda wangapi waliozunguka familia? Una mayuda wangapi waliozunguka huduma yako? Una mayuda wangapi waliozunguka hatima yako? Haya ni maeneo tutaangalia hapa. Lakini kuna maeneo pia ambayo ni ya kuambatana, lazima uwe makini. Nimeongea huduma eneo moja, lakini kuna eneo la kwenye kazi, kuna watu huko tutataja. Kwenye biashara kuna watu wa kuambatana nao. Kuna watu ulianza, ulikuwa na biashara, ulikuwa na mtaji, kadri ulivyoambatana naye ndio hasara imetokea na ujui tena uendie wapi utoke wapi. Nazungumza nguvu ya kuambatana. Kuna siri ya ajabu sana, kuna utukufu wa ajabu sana kwenye nguvu ya kuambatana, utaelewa. Hayo ni baadhi ya maeneo nimekwambia nimeyataja, lakini niseme mtakatifu na mtu wa Mungu aliye hai. Unafikiri kwa nini Rutu aling'ang'ania sana? Aling'ang'ania sana, aling'ang'ania sana, usiniache. Kuna maajabu sana. Kuna maajabu sana alijua baadaye. Na tutasoma. Ndio Biblia, mwanamke anatajwa kwenye ukoo wa Yesu. Utaona anatajwa Rutu na kuwa Mwebrania, alikuwa Mmoabu, lakini kwa nguvu ya kuambatana Mungu anamvalisha heshima, na anapotajwa ukoo wa Yesu Rutu anatajwa. Kuna mambo ya ajabu ya jui. Haleluya. Na huenda unayajua umeyasahau. Niko hapa kukukumbusha mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa kwa sababu tunazungumza kwa habari ya nguvu ya kuambatana, naomba Mungu anisaidie leo niweke angalau msingi tu, niongee kanuni za kuambatana, maana kila kitu kina kanuni zake. Fundishwa hesabu, nakumbuka miaka ile upate eneo la pembe tatu, Wanasema triangle Kiingereza, eneo la pembe tatu au triangle. Lazima ujue hapa upate eneo la pembe tatu, uchukue nusu mara kitako mara kimo, si ndio? Na kukumbusha kidogo basi, nisikukumbusha maana wengi wetu tulikimbiaga hizo maneno, tuziache hesabu. Na mwenyewe pia sizipendi sana. Kwa hiyo nisikukumbushe ukakwazika na mwenyewe nikakwazika. Tuachane na hizo. Naongea habari ya kanuni. Kitu chochote kizuri kina kanuni. Unaona wazee leo wamebarikiwa, wazee wangu kwenye huduma, unawafuata wana kanuni Mungu alitembea nazo. Mfuate walio wafuata wakina Dangote, wafuata wakina Bill Gates, kuna kanuni iliyowafanya pale wafike. Adam alivunja kanuni za kuambatana, ndio akafukuzwa kwenye bustani. Tusingekuwa hivi tulivyo leo. Kila kitu kina kanuni. Waliobarikiwa kuna kanuni. Wawe serikalini, wanasiasa wana kanuni wanafuata. Sasa kukwambia ni nzuri au mbaya, lakini najua kuna kanuni. Niongee kanuni chache ambazo zitaleta nguvu, itafanya nguvu ya kuambatana iwe imara, au italeta matokeo kwenye kuambatana. Nikugusie kwa sababu ya muda wangu, niguse. Tutaongea kwa habari ya kiini, lazima awe Mungu ali hai. Tutaanzia hapa Jumanne ijayo kama Jumanne ya leo. Jumanne kama Jumanne ya leo. Maana vipindi vitakuwa unavipata kila siku ya Jumanne. Kwa Jumanne ijayo utakuwa na kipindi kama hiki. Tutaanza pale kwenye kanuni hizo za msingi utakayofanya matokeo makubwa, utakayotaka kuona maajabu ya kuambatana. Iwe kwenye huduma yako, iwe kwenye ngazi ya familia, iwe kwenye ngazi ya urafiki, iwe kwenye biashara, iwe kwenye chochote unachokifanya. Utashangaa maajabu ya Mungu aliye hai. Naongea kiini lazima kiwe Mungu aliye hai. Namba 2, kuna issue ya taarifa. Nini nakuaje nitaongea Jumatano, Jumanne ijayo Mungu akitupa nafasi. Lakini kuna gharama. Kila kuambatana kuna gharama ya kulipa. Nitaongea na mifano hapa mingi utanielewa. Nitaanzia hapo. Lakini kuna mahali kuna mahali kuna kwenda. Lazima uangalie wapi mnaelekea. Aha, hatima mnakoelekea, kilele chenu kitakuwa wapi? Kwa tutaangalia mambo kama hayo kwa ufupi. Naomba niishie hapa. Ndugu mtazamaji wetu, rafiki yetu, baba yetu, mama yetu, kaka yetu, kijana mwenzangu unanisikiliza, iwe katika bara la Afrika, iwe kule Amerika, iwe kule Asia, iwe kule Ulaya, iwe kokote unakotusikiliza, na ndugu zangu wapenzi, kaka zangu, mama zangu, dada zangu, watumishi wa Mungu, baba zangu wa katika imani, mnaotusikiliza sasa, nataka niseme na muda mchache, nataka niombe leo. Nataka niombe na wewe. Nataka niseme neno ambalo nitamke neno kidogo. Kuna wengine mmevurugana, hamuongei tena, nitaongea. Hamuongei leo, mmeacha kuambatana. Leo dunia inawacheka. Nataka nikwambie liko tumaini. Hata sasa hujachelewa. Mkitaka kuanza kuambatana, hata leo hiyo ndoa itakufa. Mungu ameniambia niseme, rudini kwenye kuambatana. Hiyo biashara itakufa. Kwenye huduma yako utapotea. Yesu atafanya maajabu. Acha niombe kwa dakika moja, alafu nikutamkie baraka. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, asante kwa ajili ya mtumishi wako, asante kwa ajili ya huyu kaka, asante kwa ajili ya huyu dada, asante kwa huyu mama na huyu baba, asante kwa ajili ya huyu mtoto. Baba, umetukusudia baraka, umekusudia heshima, uliahidi utukufu mkubwa utakuwa pamoja nasi kwa jina la Yesu aliye hai. Kila kiampasa kinachowavuruga, kinachosimama na kufanya wasiambatane, kwa jina la Yesu, achia mchana wa leo, achia dakika hii, achia saa hii, kwa jina la Yesu achia. Natangaza nguvu ya kuambatana ikawarejee. Natamka mpenyo, natamka mwanzo mpya, natamka amani na baraka kuna maisha yako, ustawi kwenye huduma yenu, katika jina la Yesu aliye hai. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Na kuomba na kusihi rafiki yangu, usisahau ni kila siku ya Jumanne utakutana na mfululizo wa vipindi vya baraka namna hii kutoka NYTV. Na kama huja subscribe, na kuomba subscribe. Mungu akubariki sana. Asante sana. Ni ndugu yako Pastor Gregory pamoja na Epi. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.
Amen. Amen. Amen.